Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu alitoa agizo kwa wanafunzi wake akasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nataka nikuambie ya kwamba wewe ambaye umesikia Injili inahubiriwa maeneo yote katika kanisa la Kristo lililoko duniani, iwe EAGT, iwe TAG, iwe Free Pentecost, iwe sehemu yoyote, au kuna mwinjilisti ambaye amepita njiani huko akihubiri Injili maeneo yoyote duniani, ikiwa wapi, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Rufiji, mkoa wa wapi, Tanzania, Kenya, Uganda, umeisikia Injili ya Kristo lakini umeipuuzia mbali. Neno la Mungu linasema wewe ambaye haujaamini Injili ya Yesu utahukumiwa, umekwisha kuhukumiwa. Maana nyakati hizi ni nyakati za hatari, ni siku ambazo ni za mwisho kabisa.
Ana afya nzuri, yaani ukimwona anavyotenda, hata ukitaka kumbeba hataki anavyotenda, na ana nyama za pua tena zimetoweka kwa jina la Yesu.
Nataka nikuambie ya kwamba Yesu alitoa agizo hili ambalo ndilo linalotimizwa na Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Christine Kalinga.
Hii siku ya leo amekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu, maana yeye Mungu ni wa jana na leo.
Nataka niseme kanisa la Sinai Missions International zipo shuhuda ambazo ziko hai mahali hapa, kama ambapo Yesu anatenda miujiza kwenye kanisa lengine lolote ambalo lipo na uvuvio wa Roho Mtakatifu duniani, ndiye huyo huyo anayefanya mahali hapa.
Amen. Hajui ni jana au ni leo ni kesho, siku zote yupo, anajitegemea peke yake atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo amekuja na dada yake, wako wote kuja kumshukuru Mungu.
Nataka niseme watu hawa unaoona wanashuhudia mahali hapa, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amefanya katika maisha yao, lakini iwapo ambao wengine wamekuja kupokea miujiza yao baada ya kuona Mungu anatenda na anajibu mambo kupitia uhalisia kabisa na kupitia nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa uponyaji aliofanya mahali hapa. Kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana, lakini Mungu alimponya kupitia maombi ya mchungaji wa mahali hapa. Tunamshukuru Mungu sana.
Dada huyu unayemwona hapo naye amekuja kupokea muujiza wake, jicho lake limevimba. Nataka nikuambie haya yanafanyika baada ya watu hawa kusikia neno la Mungu na kuamini. Neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wewe ambaye hujachukua hatua bado ya kwenda kwa kuja kwa Yesu, kubadilika, kuuishwa kuwa mpya, na kuambia hukumu yako iko wazi. Siku za mwisho utaenda jehanamu. Ni lazima ubadilike, uje kwa Yesu. Ondoka duniani, ondoka kwenye mauchafu, ondoka kwenye uchawi, ondoka kwenye uganga, ondoka kwenye umbea, ondoka kwenye ushirikina. Njoo katika kanisa la Sinai Missions International, ungana na kanisa la Kristo ili uwe mtakatifu, maana neno la Mungu linasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hautamwona Mungu pasipo huo. Lazima ujue kuna utakatifu, kuna kuzaliwa mara ya pili. Umekwisha kuzaliwa katika hali ya kimwili, unatakiwa uzaliwe katika hali ya kiroho, maana Mungu Yesu ni roho, Mungu ni roho, nao wamtafutao yawapasa kuwa rohoni kumtafuta katika roho na kweli. Achana na anasa za dunia, njoo kwa Yesu. Dada huyu amefunguliwa na sasa anaenda kumshangilia.